Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote, mtoto wa Simba na Masimba na Zari Boss Lady. Hapa bwana Tiffah, kuna video kaweza kuposti. By the way ni mama yake, kwa sababu mama yake ndo aniendesha hii account. Kwa hivyo kuna video bwana hapa imeweza kupostiwa ya Tiffah akiwa anaimba na akiwa hapa akasema kwamba anasema kwamba please don't tell my daddy I can sing, okay? Anasema hear it. So hapa Tiffah anasema tafadhalini jamani, msimwambie baba yangu kwamba mimi pia naweza kuimba. Anasema here we go.
I want to sing this song. It's a very special song to me. You have a clock at my phone that I put it on the bed. What have I done to my life? Been sitting at the mirror for 1 year. Haven't checked the time on the clock. Has been an hour. Do you have a new love? Tell me if you're in love. Tell me if you have I. Tell me you're okay. I'm thinking what you thinking. So sit by the window, ride it like a river. Shut your mouth, hold me like a river, like a river, like a river, like a river. Ah, ah. Thanks for the song.
So huyu akaja akasema kwamba baby girl study in education, skill and God. Anasema hence the rest will come to you automatically. Anasema may Lord Jesus guide you wise. Seems your mother anasema anakupitisha katika njia ambazo si sawa. Anasema you are a kid Tiffah. Anasema be that for now. Unaona bwana. So huyu hapa manake kitu ambacho amekisema ni kwamba Tiffah sasa hivi anatakiwa kwanza adili sana na masomo, adili sana na elimu, apate ujuzi, lakini pia amjue Mwenyezi Mungu. Vitu vingine vyote vitakuja tu kwake automatically. Lakini mama yake anampitisha katika njia ambayo haimfai Tiffah. Sasa hapa baada ya huyu kuwa ameandika hivi, huyu akaja akasema kwamba I think the message was for you. Anasema kwamba hebu kaa kimya wewe. She doesn't need your advice. Huyu akaja akasema pia kwamba na libox kwamba na libox ulilolivaa sasa du. Huyu akaja akasema pia kwamba wrong path, njia ambayo sio sahihi. Anasema kwamba so you know her better than the mother. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kuna watu bwana wanawashwa na watoto wasiowahusu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba education is for the poor. Anasema kwamba lakini Tiffah tayari ana kila kitu. Anasema kwamba kitu ambacho anatakiwa kukifanya sasa hivi ni kujua skills tu na sio elimu. Yakasema pia kwamba umeamua kututesa mashangazi zako, najua Esma hajaelewa kitu kabisa, ila kipaji kipo. Huyu akaja akasema kwamba anasema jamii mwenyewe hapa na bibi yake pia katuacha njia panda. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba utajamba shauri yako. Yakaja akasema jamani, kwa sababu kwamba stop bus. Yakaja akasema kwamba atatoa air fresh amazing. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba do, ila watu jamani, kwa sababu kwamba gisi baba yako alikula watoto wa watu, nawe pia njoo kwenye music utaisoma namba. Eti gisi baba yako alikula watu na wewe njoo kwenye music utaisoma namba. Kwa sababu kwamba kwani walibakwa si walijipeleka wenyewe? Sasa mtoto anakosa gani hapa hadi unamwombea mabaya? Hilo dua lako lianzia kwa kizazi chako chote cha kike. Yakaja akasema Latifa, baba yako alishasema hataki uwe msanii, imba tu kujifurahisha. Shangazi yako hapa kutoka Buza na kukumbusha. Yakaja akasema pia kwamba ila ni Muha msisahau jamani. Yakaja akasema wabongo bwana kwa maneno, kwa sababu kwamba Mruguru remix, mix, kwamba huyu ni Mruguru mixa Uganda. Huyu akaja akasema Mruguru sio Muha huyo.
Yakaja akasema kwamba Nyange family kule walishasema wao sio Waha. Yakaja akasema kwamba Manyema sio Muha. Yakaja akasema mimi nilisahau jamani, kumbe ni Muha. Yakaja pia kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba that shut your mouth was too personal for me. Yakaja akasema pia kwamba I love my princess, kwa sababu kwamba the way unavo zungusha macho yako mia napenda jamani. Yakaja akasema imba mama, imba, tutampa Baba Levo awe msemaji wako. Yakaja pia kwamba woyo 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 woyo, you are so nice. You have so nice voice, baby girl. Yakaja akasema my crush. Yakasema kwamba umechanganyikiwa wewe nini? Kwa sababu kwamba baba yako hataki uwe mwanamuziki, TIFFAH. Yakaja sasa pia kwamba I see a collaboration with your daddy coming in after he sees you singing and realize that wow, you have beautiful voice. Yakasema kwamba lakini daddy alishasema usiwe mwanamuziki au usikii wewe, baba anataka uwe lawyer. Yakasema pia kwamba haya Diamond Platnumz, mpeleke binti yako kwa S2kizzy akafanye mambo. Yakaja akasema yes mashallah, kwa sababu kwamba akasema usiseme utachapwa. Kwamba akasema usiseme atachapwa. Yakaja akasema kwamba beautiful daughter. Yakaja pia kwamba oho, you are so amazing TIFFAH, kwa sababu kwamba Beyonce huyu hapa jamani, kwa sababu kwamba hapa mwisho kama anazini swala ya dhuhuri. Yakaja akasema pia kwamba Diamond, njoo muone mwanao, njoo muone mwanao Rihanna wa Bongo huku. Yakaja akasema kwamba T for life. Yakasema pia kwamba hiyo sauti inatoka kabisa, kwamba hiyo sauti inatosha kabisa kutengeneza project moja kwa moja na S2kizzy. Yakaja akasema kwamba good Sister T, kwa sababu kwamba beautiful Princess Dangote, kwa sababu kwamba good sound, good vocal collaboration vipi na WCB. Mwingine pia akaja akasema kwamba you are better than Zuchu. Akaja akasema kwamba you are a troublemaker. Akaja T kwa sababu kwamba da nimeipenda, anasema Tiffah umetisha. Akaja akasema pia kwamba amazing kweli kweli, kwa sababu kwamba hadadi ya mwingine pia akaja akasema pia kwamba sawa, S2kizzy kashaiona, kwa sababu kwamba nobody I can't. Mwingine pia akaja akasema kwamba you danger. Mwingine pia akaja akasema mbona sauti ya Subaru. Akaja akasema pia kwamba 3 gods times 0 equal to 0. Anasema to the goat went where. Akaja akasema pia kwamba she can sing jamani, kwa sababu kwamba TIFFAH must shine. Mwingine pia akaja akasema oh TIFFAH, what a voice. It should be insecured by all means. Akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Hii ni alikuwa anamaanisha kwamba it should be insured by all means. Mwingine akaja akasema kwamba njoo huku jamani, Diamond Platnumz.